Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Life Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tutakwenda kuzungumza mengi ambayo yanakufaa wewe pamoja na jamii nzima ambayo inakuzunguka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment na kumwambia jirani yako bwana chaneli pendwa ni Gift Online TV. Siku hii ya leo kubwa kuliko tunazungumza ni kitu gani ambacho umewahi kutapeliwa na hutokaa usahau kwenye maisha yako. Tunajua utapeli upo wa aina nyingi. Sasa hivi kuna utapeli hadi kwenye simu. Unatumiwa namba, mimi mwenye nyumba wako mbona hujatuma mpaka sasa hivi? Kwa hiyo huo pia ni utapeli. Sasa dondosha komenti yako hapo tuambie ni utapeli gani ambao umefanyiwa hutokaa usahau kwenye maisha ya kwako. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima katika kuhakikisha tunakupa kitu unachostahili kwa wakati ulio sahihi. Mambo vipi?
Mambo ni shwari, niko poa, sijui kwa upande wako ndugu yangu.
Ndio. Mimi niko salama.
Mm,
Ya, namshukuru Mungu tumeweza kukutana tena hapa siku hii ya leo.
jambo la heri.
Ya, kabisa. Sasa tunazungumza ni kitu gani ambacho umewahi kutapeliwa. Utapeli tunaona sasa hivi umeshika nafasi kubwa sana kila mahali.
Mm, mm,
Mtandaoni mpaka watu wanatumia sasa upande wa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ili kutapeli.
mm,
Hebu tuambie wewe sasa ni kitu gani ambacho ulishatapeliwa ambacho ukikumbuka tu unatamani hata ulie.
mm. Sawa, tukianza hapo hapo kwenye baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kutapeliwa kwenye swala zima la fedha kupitia simu.
Ndio. Okay.
Kipindi naanza kushikashika simu, nilikuwa naanza na nilianzaga na kisoswadu, simu ndogo vile.
Okay. Okay. Button. Okay.
Batani. Wazee watu kuita kisoswadu.
Okay.
Nilikuwepo sio mzoefu sana wa simu, na maswala ya kutuma pesa, kutoa pesa, nilikuwepo sina utaalamu nayo.
Okay.
Yeah. Na kitu ambacho niliweza kutapeliwa ni fedha ambazo zilikuwepo zipo kwenye simu.
Kwenye simu, okay.
Yeah. Na nilipigiwa tu na namba ya kawaida, lakini sasa nilikuwepo sina ule uelewa kwamba namba gani ambayo inapaswa kutumika katika kuweza kukupigia simu kutoka makao makuu ya mtandao.
Okay.
Tumezoea mitandao yote ni 100.
Ndio.
Nilipigiwa tu simu nikaambiwa na mtu kwamba kuna ile imekosewa kimakosa imetumwa kwako.
Okay.
Nikauliza tu swali ni mbona sijaona? Akaniambia labda ni matatizo ya kimtandao, ngoja tukate simu alafu uangalie tena.
Mm.
Ukishaangalia basi utaweza kufahamu kwamba ni ulikuwa umetumiwa bado. Sasa alivyokata simu kweli nikafungua SMS, nikaona kweli imethibitishwa kiasi fulani fulani hivyo hivyo.
Okay.
Na wakati amenipigia akanipigia tena saa hiyo hiyo.
Okay.
Akaniuliza kwenye simu yako kuna kiasi gani?
Mm.
Nikamuuliza kiasi cha nini, lakini akawa ananiambia kwamba anahitaji kutoa ile kukata ile hela ambayo iko kule kwenye simu ili yeye aweze kuipata.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikajiuliza swali, nimwambie nisimwambie? Nikaja nikamwambia kwamba kwenye simu kiko kiasi fulani.
Okay.
Nilivyomwambia vile, akaniambia embu nitakupigia. Kumbe alivyokata vile alichukua kile kiasi cha fedha ambacho kipo, akakijumlishia na ile fedha ambayo aliweza kutuma.
Okay.
Yaani ile SMS ya mwisho unajua ukitumiwa hela, mwishoni kule kuna kiasi cha pesa huwa wanakuwepo pamoja kinajumuisha chote pamoja na cha akaunti yako.
Mm.
Ile SMS ikaingia. Kweli nikasoma nikaona mbona kama huu ujumbe umesoma namna hii. Akanipigia tena saa hiyo, muda huo huo akanitafuta.
Okay.
Akaniambia umeiona? Nikamwambia ndio nimeiona, wewe unaweza ukaikata. Akaniambia sasa ngoja mimi nikate tu hapa hapa, hamna shida. Sasa mimi kipindi hicho sina uelewa wowote wa masuala mazima ya mtandao ya simu.
Okay.
Nikaweza kupigiwa simu na yeye akaweza kuniambia taja, ananitajia namba. Zile namba nikaziweka. Kitendo cha kumaliza tu zile namba, hela nayo ikawa imeenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujifunza pia kwamba tunatakiwa kutambua.
Okay.
Cha kwanza mimi nilichoweza kutambua kwamba mtandao wowote mtu akikutumia pesa, hata kama ni yeye amekutumia pesa, haitakuja namba yake bali itakuja namba mtandao.
Ndio. Okay. Yeah.
Lakini nilichojifunza pia, namba ya mtandao pia sio kila namba inayokupigia ovyo.
Okay.
Ni namba 100 tu ambayo tunaweza kuitambua ni namba ya mitandao mingine.
Yeah. Ya mitandao mingine.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni la kujifunza, ni jambo ambalo sio rahisi kabisa kuweza kulisahau kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kunikuta ya.
Okay. Ulitendewa. Okay, lakini hicho kitu kimekuwa kikiliza watu wengi sana kuhusiana na masuala ya simu.
Wengi wengi sana.
Kuna mwingine Alafu sijui wanakuwa wanabahatishaje. Kuna mtu mimi nilikuwa pale stand Moshi mjini, niko kwenye kibanda, nilikuwa natoa hela kwa wakala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu akaja, yani ile namba wanakutumia, tuma kwenye namba hii, ni namba yangu nyingine ya Airtel.
Mm. Mm. Mm.
Alafu saa hiyo hiyo alikuwa ameshazungumza na mtoto wake yuko shule kwamba amtumie hela.
Ndo nini? Mm. Mm.
Kwa hiyo mawazo akaja ni mtoto wake anataka atumiwe kule.
Mm. Ametaka atumie, yeah. Mm.
Alafu ni hela nyingi sana, alikuwa mtoto anadaiwa shule shilingi 500,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile message ilivyokuja, na wakati huo ameshazungumza na mtoto wake, akajua ni mtoto wake amembadilishia namba.
Mm. Ndio.
Akatuma ile hela kwenye ile simu.
Mm. Hii.
Mtoto anamwambia mama, mbona hela haifiki? Anambia tayari nimeshatuma, si umeniambia nitume kwenye namba ya Airtel.
Mm. Eh.
Kwa hiyo masuala ya simu kutumiana zile message, watu wengi sana imewaliza sana watu wengi.
Mm. Ya, ni wengi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengi ambao wanapaswa kulichunga.
Ya, lakini tunaona
Na kinachosababisha vile, unakuta una pesa kwenye akaunti yako pia imeingia muda huo huo, alafu kuna mtu anataka umtumie pesa. SMS kama ile ikiingia kwa ghafla,
lazima yani una panic tu, itakuwa ni yeye.
lazima utume. Eh, kwa,
Lakini tunatakiwa sana tuwe waangalifu kwenye masuala ya kutuma fedha. Hata kama amekwambia, lakini jaribu kumpigia tena, ni namba ipi?
mm, kabisa. Mm.
Nitumie namba yani uhakikisha hata akikutumia mara mbili mara tatu, kuwa na uhakika.
Uhakikishe ni yeye. Mm. Ndio.
Maana hapo yule mama angempigia simu akamwambia nitumie tena, uhakika ile namba ingekuja sio ile.
Mm.
Pale angeona kabisa hapa kuna nini, kuna michezo.
Ya, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa tu ile chap, nitumie message ikiingia anaenda anabadilisha. Kwa hiyo unakuta mtu imagine kama yule mama angekuwa ile ni hela ya mkopo.
Mm.
Hata kama tu ni ya kwake, 500,000 ni hela ndefu sana, ambao ni ada ya mtoto.
Mm. Mm. Nyingi sana, ya, ada kabisa.
Sasa hapo unampa changamoto mtoto. Na baada ya kutuma tu ile hela, kupiga mara hapo hapo haipatikani tena, tayari walishaizima.
Mm. Haipatikani, ya. Mm.
Lakini sasa hivi ni mchezo umekuja, unatumiwa message. Ikifika karibia na mwisho wa mwezi, mimi mwenye nyumba mbona kimya?
Mm. Na wakati unashangaa mbona nitoka kumlipa juzi hapa.
Achana na kumlipa, mbaya zaidi unakaa nyumbani kwenu, alafu message inaingia.
Au uko nyumbani, au uko nyumbani kwako. Mm.
Mbona wewe unaweza kujiuliza siku hizi nadaiwa kodi nini nyumbani?
Eh. Mm.
Usikute mama ameshanibadilishia mada, natakiwa nilipe kodi. Maana yakuja mimi mwenye nyumba wako, mbona hujatuma ile hela mpaka sasa hivi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio sawa.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo, lakini pia tunaona TCRA wakifanya namna kubwa, na kuna kampeni yao inaitwa Ni Rahisi Sana, kwamba imekuwa ikisaidia sana watu pale kwa ajili ya huu utapeli wa mtandaoni.
Mm. Ndio.
Lakini mimi kitu ambacho pia nilishawahi kutapeliwa, unajua hivi kuagiza vitu mtandaoni, unapita Instagram, unapita mahali unakuta vitu wanauza accessories, masuala ya nguo, viatu, biashara mtandaoni.
Mm. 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 Biashara mtandaoni sasa hivi. Mm.
Nikaagiza saa kuanzia 2018 mpaka leo 2025, nasubirigi tu ile saa.
Mm.
Yaani bado 18, sasa hivi ni 2025.
2018.
Mimi naendelea tu kusubiri hiyo saa, pengine kuna mahali ilikwama, gari liliisha mafuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasubiri mpaka leo.
Mm.
Hicho kitu sitokisahau, maana tayari nilishatuma hela.
Mm. Mm. Ulishaweza kutuma.
Nilishatuma hela sidaiwi.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi tunasubiri hilo gari mpaka lifike hapa. Sasa sijui ilipakiwa wapi.
Mm. Na utapeli mwingi sasa hivi unafanyika kimitandao.
Ni mitandaoni.
Mm.
Sasa hivi mpaka mtu aje kukutapeli mdomo kwa mdomo, huyo ni wa zamani.
Mm.
Lakini mitandao mingi, yani utapeli mwingi sasa hivi unafanyika mtandaoni. Yaani kutapeli hivi ana kwa ana, sasa hivi kila kitu, unajua biashara nyingi sasa hivi zimehamia mtandaoni.
Ya, ni kweli.
Mtu anauza gari lake, analipiga picha nini, anaposti mtandaoni. Mtu anauza nyumba, kiwanja, kila kitu sasa hivi ni mtandaoni. Kwa hiyo utapeli mwingi umehamia kwenye mitandao. Tuambie tu watazamaji wa Gift Online TV wawe makini mno kuhusiana na masuala mazima ya mtandao.
Mm. Ya mtandao, ya ni kweli.
Ya, kwa hiyo vitu vingi vimekuwa huko, mtu anatapeliwa, wengine ni ada. Nyingine sasa hivi amekuja anakupigia simu. Mimi ni anajua kabisa, yani hii nahisi ni mtu tu wa karibu, anajua maisha yako, anajua familia yako ikoje.
Mm.
Anakupigia simu, mimi naitwa fulani fulani, ni mwalimu wa mtoto wako. Njoo mchukue mtoto wako anaumwa.
Mm. Anaumwa.
Ama tuma hela nimpeleke hospitali.
Mm.
Kuna mtu alishatapeliwa kwa namna hiyo?
Sasa na pia mi kuna mtu alishawahi kutapeliwa kwa aina hiyo. Na tatizo sasa linakuja umbali.
Yeah.
Unaanza kuwaza kutoka hapa mpaka nifike sehemu fulani kuna umbali.
Okay.
Sasa ukiangalia ule umbali wa kuweza kufika pale, bora utume tu ile fedha.
Bora utume, ya.
Na ukituma unakuta ndio hivyo umeweza kutapeliwa. Inakuwa ni jambo la
Huyo kabisa aliambiwa mtoto wako si fulani fulani ndio yupo hospitali, hapa ndo tumpeleka hospitali, amelazwa, tunaomba utume hela ya kumuona daktari, akatuma 70,000.
mm. Mm. Mm.
Kumbe mtoto haumwi wala nini, yupo shule mzima kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mtandao umekuwa Mawasiliano yamekuwa njia kubwa zaidi ya utapeli.
Mm. Mm.
Lakini hata kwa siku ya jana tulikuwa na makamu wa rais Dr.
Utapeli.
Philip Mpango, pia aliweza kuzungumzia sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo aliweza kuzungumzia kwamba tuwe makini katika masuala ya mitandao.
Mm. Mitandao sasa hivi kuna akili bandia.
Mitandao
Unaweza ukawa umekaa tu kawaida lakini ukashangaa, he, mbona nimeona video yako huko sehemu fulani?
sio akili zako.
Anza kujiuliza ile eneo mbona sijawahi kufika?
Kwa hiyo mbona sija, pengine hata upajui, lakini unaonyeshwa uko pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amesisitiza sana watu wawe makini katika kipindi hiki cha uchaguzi, masuala ya utapeli usifanyike.
Mm.
TAKUKURU wamepewa jukumu la kusimamia, lakini pia TCRA wamehusishwa.
Mm.
Unajua TCRA ndo mamlaka ya mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo pale ndo uchunguzi mzuri unafanyika pale, ukaguzi mzuri kuzuia vitu kama hivyo. Ndio maana lakini pia waliweza kuona masuala ya utapeli umezidi, ikabidi waingilie kati sasa hivi.
Mm. Yeah, kweli.
Kwa hiyo asilimia kubwa wanaweza kufanya kazi kupitia ile kampeni yao ya ni rahisi sana.
Mm.
Mtazamaji wa Gift Online TV, kinachotupa nguvu ya kuwa humu ndani ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu, huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili 6. Kama unatokea Moshi mjini, utashukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa ambalo limeandikwa ratiba za ibada. Siku ya ibada ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30, lakini siku ya Jumatano na Ijumaa muda ni saa 8 mpaka saa 11. Kama unatokea Arusha vile vile utashukia kituo cha mashine, utakuja mbele kidogo, utakutana na njia ambayo inaelekea katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Maji haya nikukumbushe, huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote zaidi tu utayapata ndani ya huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry. Kwa hiyo sasa, kutokana na swala hili la utapeli, kutapeliwa, watu wanatapeliwa vitu mbalimbali, watu wanatapeliwa aina mbalimbali.
Mm.
Sasa hivi mpaka kuna wakati unaogopa hadi kumtuma mtoto.
Yeah, unaogopa. So huyo utapeli.
Kama kuna wakati, sio hapa Moshi, nilikuwa mkoa mwingine, mtoto ametumwa dukani na mama yake, amepewa shilingi 5,000.
Mm. Ndio. Mm.
Katumwa dukani, kakutana na watu njiani, wakamwambia mama amekwambia unipe hiyo nikamchukulie maziwa. Sasa mtoto ni mdogo. Akampa ile hela, akampa 5,000. Yule jamaa akaondoka na ile hela.
Mm.
Sasa mama mbona mtoto arudi dukani? Maana yule mtoto alikaa pale pale anamsubiri.
Ndio. Mm.
Mbona arudi dukani, arudi? Mbona arudi dukani? Ikabidi atoke. Kumtoka mkuta mtoto amekaa. Mama anamsubiri kaka alete maziwa ulomtuma.
Mm.
Kwa hiyo watu wamekuwa, utapeli umezidi kwa kasi sana. Kwa hiyo
Na wengine marafiki nao wanakuwepo ni chanzo pia cha utapeli.
kabisa, maana unakuta rafiki anakufanyia tu mpango, yeye akutapeli lakini anakupa, yani mfano mimi nakujua wewe ratiba yako kutoka hapo unaelekea wapi, asubuhi utaamkia kazini, jioni utatoka hapo utaenda sehemu fulani.
Yeah. Mm. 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 Ndio.
Mimi napanga tu deal na mshikaji. Bwana Tobi ni 1 2 3 na leo nimemsikia akiongea na simu anataka mtumie mama yake hela au baba yake hela.
Mm. Mm. Mm.
Fanya namna.
Milioni. Mm.
Sasa mimi tayari nimeshajua au nakusikiliza hapa ndo unamwambia bwana nakutumia na mimi natuma message ndo anatuma.
Mm. Tuma kwa namba hii.
Tuma kwa namba. Sasa message inaingia, nitumie humu.
Sure. Mm. Sasa
Wewe bila kujua unajua ni mama amebadilisha namba.
mm.
Huwezi kujua sasa pengine ni simu yake anadaiwa au imeisha chaji.
Mm. Mm.
Unatuma. Kwa hiyo urafiki pia umekuwa sehemu ya kuchangia kutapeliwa.
Mm. Mm. Kuna wale marafiki pia anakuambia, niazime simu yako. Kumbe kesho yake anasafiri.
Anapotea.
Unakuta anasafiri anaenda wapi, ukija kumtafuta imeisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujaribu kuachana nalo.
Yeah.
Swala zima la utapeli.
Kuachana nalo, yeah.
Lakini kwenye utapeli wa mitandao tuweze kufahamu kwamba 100 ndio namba mitandao yote, watu wasio wanatapeliwa kwa aina hiyo.
Okay.
Na ukiambiwa tuma kwa namba hii, ndugu yangu, piga simu kwanza.
Kuwa na uhakika kwanza, ya zungumza naye, muhakikishie ni kweli ni yeye, ni kweli ni Toby, ya ili uelewe kama unatuma tuma kweli, ili pengine anakwambia tuma kwenye namba hii, sasa wewe uulizi, unajichanganya sasa itakuwa ni yeye kabadilisha namba, kumbe sio yeye, ni utapeli ambao unaendelea, ya.
Mm. Ni yeye au ni utofauti? Mm. Inakuwa tofauti, yeah.
Kwa hiyo mtazamaji wa Gift Online TV, kuwa makini pale popote unapofanya kitu, jaribu kuwa makini, jaribu kuwa na uhakika, jifanye yani jiaminishe kwanza, hii namba ni ya huyu mtu, huyu ni yeye kweli? Yani jihakikishie wewe kwanza ili kuepuka utapeli wa mtandaoni. Lakini pia nyie ambao mnatapeli, jaribuni kuacha, tafuta kitu kwa jasho lako. Kumbuka unapotapeli yule mtu ana maumivu. Huwezi kujua hiyo hela ameipataje, huwezi kujua amepitia wapi, amefanya nini mpaka akapata hiyo hela.
Mm, ni kweli.
Sasa unapomtapeli unajua machozi ya mtu yanauma, eh? Kwa hiyo mtu anavolalamika, anavoumia, pengine amekopa, yani anakopa unamtapeli bado aende tena kutafuta ya kulipia, kati ile hela bado hajafanya kila kitu anachotakiwa.
Mm, sana.
Kwa hiyo Tujifunze tu kuwa na utu, lakini pia kuwa na hofu ya Mungu itaweza kukusaidia kuacha utapeli na kutafuta kitu kwa jasho lako. Hii ni Gift Online TV, ni Life Theater. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama.